Rushwa si lazima uwe mkubwa, hata na wadogo nao wanakula rushwa. Iko hadithi ya Mtanzania mmoja alikwenda nchi moja West Africa, Nigeria, akachukua chumba, akalipa hoteli, akaenda kutembea. Amerudi saa 7, amekuta mizigo yake iko reception. Kimetokea nini? Anaambia we are sorry, tulikuuzia chumba ambacho tayari kina mtu. Kumbe si kweli. Kaja mtu kakuta hoteli imejaa, akawapa hela wale watu wa reception, hey gentlemen, I want a room, I want a room. Akawapa hela, wakaenda kufungasha mizigo ya jamaa pale. Anarudi saa 7 kutembea, sio alikwenda dance, sio alikwenda kunywa, anarudi anakuta mizigo iko reception. Tunakuomba radhi, tulikuuzia chumba ambacho kilishauzwa. Kisa nini? Wale watu wa reception wamefanya nini? Wampokea rushwa. Kwa hiyo mimi nataka kusema leo mtafaidi uhondo. Wamekuja wataalamu hapa, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU amekuja. Kikubwa mimi ninachokuombeni wabunge wenzangu, sikutaja hapa katika maeneo tulikwenda safari moja Kampala kwenye mambo ya good governance Rwanda. Nchi moja wapo walisema katika vyombo vinavyoongoza kwa rushwa, wananchi waliulizwa. Nchi moja wapo ikasema bunge. Nchi moja ikasema, yani katika walipohojiwa wananchi baada ya kusummarize, nchi moja polisi, nchi nyingine mahakama. Katika hizi nchi za kwetu za East Africa, nchi nyingine jawabu likatoka bunge. Kwa hivyo na sisi tunasimamia masuala ya rushwa, lakini na chombo chetu nacho pia kinatazamwa na wananchi kama wanavyoangalia mahakama, kama wanavyoangalia hospitali, kama wanavyoangalia polisi na kadhalika na kadhalika. Sitaki kuwachosha kwa maneno mengi. Mheshimiwa Spika, nikushukuru tena kwa kuja. Sasa ninakukaribisha rasmi utufungulie rasmi semina yetu. Karibu sana Mheshimiwa Spika. Nenda pale. Hapa hapa.
Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa AFRO kwa kunipa nafasi hii na heshima kubwa ya kufungua rasmi mkutano na semina hii muhimu yenye kuinua viwango vya uwazi na kuunga mkono na kuchochea mapambano dhidi ya rushwa nchini Tanzania, Afrika Mashariki. Na napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wageni wetu wote, hasa wale ambao wametoka nje ya nchi pamoja na mikoa mingine ya Tanzania. Kwa hakika Dodoma ni mji wenye mandhari nzuri, watu wa karibu sana na amani tele. Utakubaliana nami kwamba makao makuu ya taifa letu panafurahisha na karibuni sana wote. Leo hapa African Dreams inafanyika siku ya Karume Day, siku ambayo tunamwenzi mmoja wa waasisi wa taifa letu la Tanzania. Ndugu mwenyekiti, kwa kuwa nimearifiwa kwamba mkutano huu leo umesheheni watoa mada mahiri, kwa hiyo nimeona kwamba jukumu langu leo ni dogo tu la kufungua mkutano wa semina hii ili tuwape nafasi watoa mada waweze kutuchagiza katika mambo mbalimbali yanayohusiana na mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo katika machache nitakayosema, la kwanza napenda kuwapongeza waandaaji kwa mara nyingine, APNAC, YPC na Office Society Foundation ya Afrika Kusini ya Afrika kwa kufanya juhudi za dhati katika kuelimisha na kuwashawishi wabunge wetu kuunga mkono vita dhidi ya rushwa na kuchangia juhudi za kuendeleza utawala bora Afrika kwa kuhamasisha mabunge yetu kuridhia na kuishauri serikali kutekeleza mikataba na itifaki mbalimbali za kupambana na rushwa na kuimarisha utawala bora. Lakini pili, nimearifiwa pia kwamba waandaaji ambao baadhi yao wametoka Afrika Kusini kama tulivyotambulishwa hapa, watatuelezea umuhimu wa kuimarisha ushirikiano kati ya bunge letu na kuinua kiwango cha ufahamu juu ya matokeo ya utafiti uliofanywa nchini Tanzania kuhusu ufanisi wa vyombo vya kudhibiti na kupambana na rushwa Na kuwaomba waheshimiwa wabunge kuona ulazima na uharaka wa kuwa na itifaki ya demokrasia na vita dhidi ya rushwa pamoja na utekelezaji wa tamko la Umoja wa Afrika juu ya kuzuia na kupambana na rushwa, yaani African Union Convention on Prevention and Combating Corruption, AUCPCC. Kwa hiyo nina furaha kubwa kuwakumbusha waheshimiwa wabunge kwamba azimio hili la bunge letu Tanzania imekwisha kuridhia tayari. Kwa kuwa asasi za kiraia CSO ni sehemu ya wananchi na ni sehemu ya wapiga kura wetu, mimi naamini kwamba kitendo cha kuimarisha ushirikiano baina ya bunge, wabunge na asasi hizi ni njia nzuri ya kuendeleza ukarimu wetu na wananchi wetu na kupitia vikundi vyao mbalimbali. Ofisi ya Spika, tuko tayari kuimarisha ushirikiano huu na ninapenda kuwapongeza APNAC na vyama vingine vya kibunge kwa kuendeleza ushirikiano, na hivyo niwahamasishe waheshimiwa wabunge mmoja mmoja kupitia majimbo yenu na maeneo yenu ya kazi kutumia fursa ya utayari huu kuwaunga mkono wanaasasi za kiraia ambao wanapambana na rushwa ili tufanikishe na azma ya kuhakikisha maendeleo nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Lakini tatu, nimearifiwa pia kwamba ofisi ya kanda ya Afrika ya Open Society Foundation na washirika wake wameweza kufanya semina na mikutano ya mashauriano ya aina hii kwenye nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na kanda nyingine za Afrika na kugundua changamoto mbalimbali ambazo bado zimo kwenye eneo la kupambana na rushwa. Vile vile tumeona kampeni yenu ya kupigania kuandikwa kwa itifaki ya utawala bora na vita dhidi ya rushwa yapaswa kuungwa mkono, nami na wasihi waheshimiwa wabunge wote tushirikiane na wenzetu ambao sio wanachama wa APNAC lakini wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Tanzania na wenzetu katika mabunge mengine ya Afrika Mashariki. Tutumie nafasi yetu vizuri ili itifaki hizi ziweze kupatikana na kufanyiwa kazi. Lakini mwisho, waheshimiwa wabunge, utafiti huu ambao unawasilishwa kwetu leo ulifanyika kuanzia mwaka 2009 hadi 2014 katika nchi za Kenya, Tanzania na Uganda. Ulitoa taswira nzuri ya tatizo la rushwa katika nchi zetu na kutoa mapendekezo mbalimbali ambayo ni muhimu tukayafahamu. Hatua zilizochukuliwa kupambana na rushwa tangu serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani Novemba 2015 zimetambulika hata na mashirika ya kimataifa yanayojishughulisha na masuala ya rushwa duniani. Taarifa ya shirika la Transparency International kwenye utafiti wake kuhusu mtazamo wa rushwa mwaka 2016 imeonyesha kuwa viwango vya rushwa vimeendelea kupungua hapa nchini Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Taarifa hiyo ni kielelezo kikubwa kwamba Tanzania bila rushwa inawezekana. Ndugu mwenyekiti na ndugu wanasemina, ninapoelekea mwisho wa kutoa hotuba yangu, napenda kusisitiza ushirikiano baina ya bunge na asasi za kiraia. Ofisi yangu itakuwa wazi kupokea mawazo na mialiko mbalimbali ya shughuli za AZAKI ili kuboresha kazi ya kutunga sheria na kuishauri serikali yetu namna bora zaidi ya kuwahudumia wananchi na kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa na kuondoa umaskini nchini mwetu. Napenda kwa mara nyingine niwashukuru kwa nafasi mlionipa na ni matumaini yangu kwamba mtakuwa na mjadala mpana na maazimio yanayotoa mwelekeo bora zaidi katika kuendeleza uwazi, utawala bora na ushirikiano mwema baina yetu na wananchi kupitia vikundi vyao, asasi za kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali. Waheshimiwa wabunge, vita dhidi ya rushwa ni endelevu na si ya mtu mmoja au kikundi fulani. Jitihada zaidi zinahitajika katika kupambana na kansa hii katika nchi yetu, hususan katika kukomboa umaskini na kujenga uchumi wa viwanda ambao utatupeleka katika ndoto yetu ya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo 2025 kama ilivyoainishwa kwenye Dira ya Taifa. Na hapa katibu alitukumbusha hapo nyuma Mafanikio ya APNAC, na ameyataja kadhaa, na bahati nzuri mwenyekiti akatukumbusha wakati wa Bunge la Katiba shughuli iliyoendelea ndani ya Bunge la Katiba, ambapo bila mchango wa APNAC, na wakati huo yeye mwenyewe mwenyekiti wetu akiwa ni waziri wa nchi ofisi ya Rais aliyekuwa anasimamia masuala yanayoendana na masuala ya TAKUKURU, kipengele kile ambacho kilikuwa kinataka kutambua PCCB kwenye katiba pendekezwa kilipingwa kisawasawa. Kama kuna kipengele kilikuwa na tabu ya kuingia mle hicho, na hoja ilikuwa ni kwamba hawa PCCB si wana sheria yao, tutawatambua kwenye sheria kule, kwenye katiba si lazima sana. La sivyo tutambue basi na wengine na wengine, itakuwa sasa katiba gani? Imejaa taasisi zinazotajwa humu, na ukishaitaja kwenye katiba sasa, siku ukitaka kufuta PCCB unataka uunde kitu kingine, unafanyaje tena? Lazima urudi kwenye. Kwa hiyo ukawa ni mjadala mzito ambao una hoja za msingi. Kuna wakati Mheshimiwa Mkuchika alibaki peke yake, lakini kama alivyosema ikaja mbinu ya kukaa katika utaratibu huu wa APNAC, na kwa kweli ilitusaidia sana. Tuliporudi mjengoni mle, upepo ukawa umebadilika kabisa. Tukakubaliana kwamba lazima katiba pendekezwa iseme neno fulani kuhusu masuala haya ya rushwa, na tukaweka kipengele kile. Sijui kama kina kidhi ya kutosha, lakini angalau, maana ilikuwa pasiwe na chochote. Kwa hiyo heri nusu shari kuliko shari kamili. Lakini hapa mwisho ni waombe waheshimiwa wabunge, tumpe ushirikiano sana ndugu yetu Mlowola na taasisi yake ya PCCB. Tujitahidi sana kufanya hivyo, kwa sababu hasara za rushwa hazimpati mwananchi maskini peke yake, zinatupata wote kabisa katika nchi. Nchi ikishajaa rushwa, haki hakuna, na nchi ambayo haki hakuna haiwezi kuwa na amani hata siku moja. Wenzetu wengi katika Afrika wameingia katika matatizo mengi, pamoja na mambo mengine ni haya mambo ya rushwa rushwa haya. Na kama tunavyojua rushwa ni kitu kipana. Wengi tukisema rushwa wanafikiria habari ya fedha peke yake, lakini watu wa mada wapo, watatueleza rushwa ni nini, nafasi yake katika jamii yetu ni nini, na kwa nini ni jambo ambalo lazima tulipige vita kwa nguvu zetu zote. Kwa maana hiyo na kwa hatua hii, naomba niseme kwamba sasa semina hii imefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.